Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi zetu. Tunaingia sehemu ya tatu na sehemu ya mwisho ya simulizi yetu ya Mama Niachie Mume Wangu. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Anko Sanga amerudi baada ya kuondoka usiku, kuondoka na mtoto wa Veronika, na sasa amerudi ikiwa Veronika tayari amejiandaa kwa mpango mpya wa kumwangamiza mjomba wake, na sasa amejibanza nyuma ya mlango ili pindi tu atakapoingia aweze kumpiga na kitu kizito. Je, ni kitu gani kitaendelea katika sehemu hii ya tatu? Nikukaribishe sana tuweze kufahamu. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Vishindo vya miguu vilikoma kwenye mlango wa chumba nilichopo, kisha funguo ilianza kufungua kitasa taratibu. Nilifumba macho yangu ili nisione kitakachofanyika pale. Nilivuta ile chupa sawa sawa. Mlango ulipofunguliwa, nikawa nyuma ya mlango. Niliposikia akitembea kuingia ndani, basi nikaachia ile chupa nikiwa nimefumba macho yangu, ikatua kwenye kichwa chake. Nikasikia sauti iliyoshindwa kutoka sawa sawa, kisha nilisikia kitu kikianguka kama mzigo. Yes. Nilikuwa nimelenga shabaha yangu vizuri sana. Ikabidi sasa nifumbue macho yangu. Kumbe wakati Jonas ananitafuta mimi, Anko Sanga na mama walikuwa wakimfuatilia pia, wakiamini ndio tatizo kwenye mipango yao. Kupitia simu ya Konzo alionipigia, walifanikiwa kumkamata Konzo. Walimtumia kama mtego ili wamnase Jonas. Mama naye alikuwa akiishi nje ya mji kama ambavyo Anko Sanga alikuwa akiishi, tena kwenye jumba la kifahari sana. Walimchukua Konzo na kwenda naye huko nje ya mji ambako mama alikuwa akiishi. Konzo alilazimishwa kuwa mtego wa kumnasa Jonas, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ndani ya jiji la Arusha kunitafuta mimi na mtoto. Konzo alifanya kama ambavyo alilazimishwa. Alimpigia simu Jonas wakutane nje ya mji, akimwambia kuwa ana taarifa zinazonihusu. Hivyo wakafanikiwa kumpata Jonas. Walitumia nguvu zao za kishirikina na kuwapumbaza Konzo na Jonas. Mama akamchukua Konzo na kwenda kumtupa huko porini. Jonas akamfanya kuwa mwanaume wake. Hivyo Jonas na mama yangu mzazi wakawa wanaishi kama mume na mke, kama ambavyo mimi na Anko Sanga tulikuwa tunaishi. Wazo la Jonas la kunitafuta lilifutika kabisa, akawa mtumwa kwenye penzi la mama yangu. Walifanya hivi ili waendelee kuvuna pesa na kuishi maisha ya kitajiri. Mimi ndio nilikuwa mtaji wao mkubwa. Hakukuwa na mtu mwingine ambaye angeliweza kunikomboa au kumkomboa Jonas kutoka kwa mama yangu. Ushetani wao ulikuwa mbaya sana. Tamaa ya pesa iliwafanya wageuke kuwa wanyama. Huku nyumbani kwa Anko Sanga nilikuwa nikihema juu juu kama mbwa aliyepona kutoka kwenye umauti. Chupa ilikuwa sakafuni ikiwa imevunjika. Uoga ulinijaa, na kilichonishangaza zaidi ni mtu aliye chini pale. Nilimgeuza. Hakuwa Anko Sanga, bali ni dereva wake aliyeitwa James. Ndiye alikuwa akimtuma mara nyingi aje nyumbani anapokuwa amesafiri. Mungu wangu, nilisema nikiwa nimeweka kiganja changu mdomoni wakati mkono mwingine ukiwa kichwani. Nilianza kumwamsha James ili aamke, maana kama Anko Sanga atakuja akimwona James yupo katika hali ile, pengine angenifungia kabisa chumbani. Nilimwamsha kwa muda mrefu, lakini hakuamka. Nilianza kuhofia kwa kujua nimeua. Nilienda dirishani kuchungulia kama Anko Sanga alikuwa akija au mtu mwingine yoyote, lakini hakukuwa hata na dalili ya mtu kuja pale nyumbani. Nilimbuluza James hadi bafuni. Nilirudi na kufuta damu iliyokuwa sakafuni. Niliondoa vipande vya vyupa pale sakafuni, kisha nilienda bafuni. Nilimwagia maji ya baridi ili amke. Sikuwa na tatizo na James kabisa. Alikuwa akiongea na mimi vizuri, hivyo kumsababishia umauti ilikuwa jambo baya kwangu. Ndipo nilipogundua kuwa James alikuwa amepoteza maisha. Niliwaza nifanye nini? Nikapata wazo la kutoroka pale ndani. Sijui hata nilikuwa nikichelewa nini wakati lengo langu miaka yote ni kutoroka. Leo nilikuwa nimeipata hiyo nafasi. Nilikuwa nimevalia pajama la kulalia. Nilimpapasa James na kuchukua lundo la funguo. Sasa mtiti ulikuwa ni kufahamu funguo zilikuwa zikifungua wapi na wapi, maana zilikuwa nyingi mno. Nilirudi haraka kule chumbani ambako nilimpiga chupa James, kisha nilichungulia dirishani, bado hali ilikuwa shwari kabisa. Nikaona ndio wakati wangu wa kwenda kukomboa maisha yangu na ya binti yangu Moyo. Nilianza kufungua milango ya ile nyumba. Nilikuwa nikihangaika na kuchukua muda mrefu kufungua mlango mmoja. Yaani nilijawa na woga kupitiliza. Mikono ilikuwa ikikosa nguvu hadi nilikuwa nikidondosha funguo mara kadhaa. Nilifanikiwa kufungua milango miwili ambayo James alipokuwa akiingia alikuwa akiifunga. Wakati namalizia kufungua mlango wa mwisho, nilisikia mlio wa gari. Ilinibidi nirudi chumbani kuchungulia dirishani, maana kile ndio chumba pekee kilichokuwa kikionyesha sehemu ya mbele, yaani geti na barabara. Nilimwona Anko Sanga akishuka kwenye gari. Alienda kuangalia gari yake RAV4, kisha alichukua simu na kupiga. Nilisikia ikiita bafuni. Ilikuwa ni simu ya James. Haraka nilikimbilia bafuni na kuchukua simu ya James. Ilipomaliza kuita, nilizima. Kisha nilipeleka kwenye chumba kingine. Nikaweka mazingira ya bafu vizuri, maana nilipeleka mwili wa James kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa na bafu ndani. Haraka nilikimbilia mlangoni na kufunga milango yote. Wakati huo Anko Sanga alikuwa akipandisha ngazi kuja juu. Nilielekea bafuni kuzuga. Nilianza kuoga ili tu kutengeneza mazingira. Wakati huo mwili wa James ukiwa kwenye chumba kingine kabisa, tena chumba ambacho kilikuwa hakikaliwi na mtu. James yuko wapi? Aliingia hadi bafuni na kuniuliza. Sijamuona, nilimjibu kwa mkato tu. Bado nilikuwa na kisilani naye kwa kitendo cha kumchukua binti yangu Moyo. Hujamuona wakati gari iko pale nje? Nilimtuma mzigo chumbani kwangu. Sasa sijamuona, nikwambia nimemuona? Okay. Alielekea chumbani akiwa na funguo za ziada. Zile funguo zingine nilikuwa nazo mimi. Sikutaka kabisa kuziachia. Alipofika chumbani alianza kupatwa na wasiwasi. Alipiga tena simu ya James, haikupatikana. Na kibaya zaidi, viatu vya James vilikuwa pale nje. Akarudi tena kwangu akiwa na sura ya kikauzo. James yuko wapi? Aliniuliza, lakini nilimkatalia kabisa. Moyoni nilijua kuwa James alikuwa amekufa. Sijamwona akiingia humu ndani, nilimjibu. Kilichokuwa kinampa tumaini ni milango kuikuta ikiwa imefungwa vile vile. Alinitazama kisha alinifungia chumbani. Wakati huo nilikuwa nimemaliza kuoga na nilikuwa na zile nguo. Nilimsikia akifunga milango kisha aliondoka zake. Chumba nilichokuwa nimefungiwa hakikunipa nafasi ya kumuona akiwa anatoka getini. Ghafla akarudi na kufungua mlango. Nilimuona akivua nguo zake na kubakia kama alivyozaliwa. Nilijua tu alitaka penzi. Nilimvulia nguo akanifanya hadi alipomaliza, kisha aliondoka zake. Nilirudi bafuni kuoga, kisha nilianza harakati za kutaka kutoroka pale ndani. Nilichukua funguo mahali ambapo nilikuwa nimezificha. Kisha nilivaa nguo. Sikuhitaji hata begi lolote, maana ile nafasi pekee nilitafuta kwa kitambo sana. Nilifungua milango haraka haraka ili niweze kutoroka pale nyumbani kwa Anko Sanga. Nilifanikiwa kufungua milango yote hadi wa mwisho, ambapo ndio ulikuwa ukitazamana na geti kubwa la kutoka pale kwa Anko Sanga. Nilitazama ile nyumba jinsi ilivyogeuka kuwa jela ya mateso kwa zaidi ya miaka 3. Nilijikuta nikiangusha chozi. Mateso niliyoyapata pale hayakupata kuelezeka kabisa. Moyo wangu uliteketea kwa maumivu makali zaidi hata ya sindano izamapo ndani ya jicho. Nilipiga magoti nikiwa ninalia.
Katika hali isiyo ya kufikirika, nilihisi kuguswa kwenye bega langu. Hali ya kulia ilikata mara moja, huku kiu ya kumjua alinishika bega alikuwa ni nani ilinijia. Nilipogeuka nilikutana na sura kavu ya Anko Sanga ikiwa inanitazama. Wakati namtazama nilijisemea kuwa sitaki kuichezea ile nafasi. Nilijifanya naendelea kujawa na woga huku nikimlia timing jinsi ya kumkwepa pale ili niweze kutoroka. Hesabu zangu zilienda sawa kabisa. Alipokuwa akinisogelea, niliachia teke hadi kwenye zizi lake. Akaanza kulalamika huku akiwa amejishika. Nilijua ile sehemu ingemsababishia maumivu ambayo yangenifanya nikimbie haraka kuelekea getini ili niweze kutoka nje kabisa ile nyumba. Nilimtazama jinsi alivyokuwa akiugulia maumivu makali ambayo yalimpeleka hadi chini. Akawa anagalagala chini huku akipiga ukunga maumivu. Nilimeza mate kisha nilitoka mbio kuelekea getini. Wakati niko bize pale kufungua geti, nilihisi ubaridi sehemu ya shingo. Ghafla maumivu makali yaliyoambatana na kuishiwa nguvu yalianza. Nilijikuta nikilegea. Nilijitahidi kujishikiza kwenye lile geti ili nisidondoke. Giza zito liliyakumba macho yangu. Nilianza kupoteza uwezo wa kufikiria. Nilijikuta hata uwezo wa kusikia ukipotea. Nguvu kidogo iliyobakia nilitumia kugeuka nyuma. Kwa nuru kidogo iliyobakia ndani ya macho yangu, nilifanikiwa kumwona mama yangu mzazi. Kabla sijapoteza ufahamu wangu, nilifanikiwa kugundua kuwa mama yangu ndiye aliyesababisha niwe katika hali ile. Mkononi alishikilia kipande cha mti. Pale pale nilidondoka na kupoteza fahamu zangu. Nikiwa kwenye giza zito ndani ya ufahamu wangu, nilimkumbuka mwanangu Moyo. Sikujua mtoto wangu alikuwa wapi, licha ya Anko Sanga kusema alikuwa na mama yangu. Nilihisi uwepo wa Jonas mbele ya macho yangu. Nilijikuta nikitabasamu. Ubaridi ulinifanya nirudishe ufahamu wangu ulionitoroka kwa takriban masaa 3. Niliona sura ya Anko Sanga na mama yangu wakiwa wananitazama. Sura zao zilijaa uzito wa hali ya juu. Pale pale nikakumbuka kilichotokea masaa kadhaa yaliyopita. Nilijikusanya na kuketi. Wakati nakaa vizuri, nilihisi kugusa kitu na nilipogeuka niliona mwili wa James pale sakafuni. Nilianza kufikiria nje ya box. Veronica, huwezi kutoroka hapa. Hilo kamwe haliwezi kutokea. Wewe ni hazina muhimu sana kwetu. Isitoshe tuna mtoto wako. Nadhani huwezi kufanya upuuzi wowote, kwani kwa kufanya hivyo utamwacha binti yako mikononi mwetu. Yalikuwa ni maneno makali ya Anko Sanga. Maneno haya yaliibua hisia nzito sana. Yalinifanya nianze kutokwa na machozi. Kwa sababu ulitaka kutoroka hapa, nakupa adhabu ya kuishi na maiti ya James. Nilijua uwepo wa jambo hili nilipoingia bafuni na kuona mwili wa James. Hivyo niliweka mtego makusudi ili nikunase, aliongeza. Mama, umenizaa wewe mwenyewe kweli? Unyama gani huu unamfanyia Veronica wako? Ulinizaa peke yangu na huna binti mwingine, nilisema nikiwa ninalia. Nilikuwa nimejikunyata. Tatizo kwangu halikuwa Anko Sanga, bali ni mama yangu mzazi. Nilijiuliza alikuwa ameingiwa na shetani gani hadi anifanyie yote yale. Nisingekuzaa, nisingefanya hivi, kwani wazazi wako wangepiga sana kelele. Leo nimeamua kufanya kwa sababu hakuna wa kupiga kelele. Hayo maisha yana mwisho mama. Mungu atakuumbua siku moja. Akishaniumbua nitakuwa nimetajirika vya kutosha, na wewe utakuwa huna kazi, bali umeshajifia kama James. Nililia sana, kwa nini mama yangu ageuke kuwa mbaya vile? Nilianza kuishi na ile maiti pale ndani. Uzuri ni kuwa simu ya James ilikuwepo kule kwenye chumba kingine ambacho nilikuwa nimelala, lakini kuipata ndio ilikuwa mtihani kwangu. Niliwekwa bafuni ambako niliuficha mwili wa James. Nilikata tamaa ya kutoka na nikasema sitafanya jitihada zozote zile, nitafia pale.
Nilikuwa mtu wa kulia. Nilikaa na maiti ya James hadi ilipoanza kuharibika. Harufu ikawa kali, na ukizingatia chumba cha bafu kilikuwa kidogo mno na mazingira ya ile nyumba hayakuwa rafiki hata kidogo. Harufu iliponizidia, niligonga mlango ili nisaidiwe kuokoa maisha yangu. Kila nilipomwaza binti yangu, nilijawa na hasira na uchungu. Sikutaka yamkute yaliyonikuta. Nilitamani sana awajue wale watu kuwa sio watu wazuri hata kidogo, lakini sikuwa na huo uwezo hata wa kumuona. Nifungulieni, mnataka nife kwa njaa na harufu kali? Nilipiga kelele nikitaka nifungulie mlango nipate hewa safi. Nilikaa mle ndani kwa siku 4 bila kula chakula chochote. Ndipo Anko Sanga alipokuja kunifungulia nikiwa nimechoka kwa njaa pamoja na ile harufu kunizidia. Mnataka kuniua? Niliuliza. Utachagua wewe, kufa au kuwa hai kwa ajili ya mtoto wako. Silaha kubwa kwao ilikuwa ni mtoto wangu. Kila nilichotaka kukifanya, walijificha kwenye mwamvuli wa mtoto wangu, wakidai watamuua tu. Nilirudishwa kwenye kile chumba nilichokuwa ninaishi. Chumba hiki kilikuwa na ile simu ya marehemu James. Nilisubiria kwanza afya yangu iimarike, maana nilidhoofika mwili na akili kwa kipindi kifupi nilichowekwa na ile maiti ya James. Mama yangu licha ya unyama wote ule, alijifanya mtu mwema sana kanisani. Alisaidia watoto yatima na kukarabati kanisa, huku akitoa ushuhuda kuwa Yesu ndiye aliyemsaidia kupata utajiri. Ilikuwa ni rahisi kwake kuwajibu nilipo, kwani kila mtu alikuwa akijua kuwa nilikuwa mke wa mtu. Hivyo kila waliponiulizia, aliwaambia kuwa nipo Dar es Salaam kwa mume wangu kwa kipindi chote hicho cha miaka 3. Ukiachana na unyama aliokuwa akinifanyia, bali yeye na kaka yake walikuwa wanatoa kafara za watu ili kuendelea kuwa matajiri. Mume wangu Jonas akawa ndio mume wa mama yangu. Basi maisha yangu ndani ya lile jumba yaliendelea, huku nikizidi kuvuta nguvu na nini nifanye. Siku moja niliwasha ile simu ya marehemu James ili nitafute mawasiliano. Kila niliyempigia alikuwa akiuliza sana maswali, mimi ni nani? Kwa nini nina ile simu na James yuko wapi? Sikuona mwangaza. Nikawa naendelea kutafuta mawasiliano ya watu wengine ili kuwataarifu juu ya kinachoendelea pale ndani, lakini haikusaidia kabisa. Ule mchezo wa Anko Sanga haukufika kikomo. Aliendelea kunifanya kwa lazima. Alininamisha na kunifanya atakavyo, huku akipaka yale mafuta. Sikupata hisia yoyote zaidi ya maumivu makali. Alikuwa haniandai kabisa, na vile nilikuwa na kisirani sana na yeye. Nilikuwa mtu wa kulia na kuumia kila saa hadi nilihisi ni mfu. Lile jumba lilikuwa likitumika kwenye makafara yao ya utajiri, na kazi hii walifanya mama na Anko Sanga kwa roho zao mbaya. Kadri siku zilivyozidi kusonga, nilianza kuona mambo ya ajabu mno. Sauti za ajabu ajabu zilikuwa zikisikika usiku. Zilikuwa ni sauti za kuomba msaada na nyingine ni za vilio. Kila nilipozisikia, nilikesha kwenye maombi ya sala. Nilikabidhi maisha yangu mikononi mwa Yesu ili niwe salama. Nilikuwa nimeporwa kila kitu kwenye maisha yangu. Urembo wangu ulibadilika na kuwa kitu kisicho na maana kabisa. Nilitafakari sana nini cha kufanya. Nilipata wazo la kupiga simu polisi. Nikapiga namba ya huduma ya dharura ya polisi. Ilipokelewa. Nilitoa maelezo yangu yote kuanzia mahali nilipo hadi yaliyokuwa yakinisibu. Sawa, tulia hapo hapo, tunakuja. Ilisikika sauti kupitia simu na pale pale simu ilizima chaji. Nilihangaika kutafuta chaji ili niweze kuijaza, lakini sikupata. Nilijitahidi kupekua pengine ningepata, lakini ilishindikana. Baada ya saa moja, nilisikia king'ora cha gari ya polisi kikiwa kinalia. Kadri gari lilivyokuwa likisogea, ndivyo sauti ilivyokuwa ikija kwa karibu. Sasa kile chumba kilikuwa upande wa nyuma ya nyumba.
Tofauti na chumba cha Anko Sanga ambacho kilikuwa upande wa mbele, hivyo nilishindwa hata kuiona hiyo gari. Nilipiga kelele ili wale askari wanisikie, lakini kupiga kelele kungekuwa kunasaidia kwenye ile nyumba, ningelikuwa nimepiga muda mrefu sana ili nipate msaada. Nilijaribu kuwasha ile simu, pengine ingeita ili niwasiliane nao. Ilikuwa haina chaji kabisa. Iliwaka na kuzima. Mungu wangu. Nilizunguka pale chumbani kama mwenda wazimu. Bado king'ora kilikuwa kikisikika kutoka kwenye geti. Baada ya dakika 10 nilisikia king'ora kikiondoka. Ni wazi kuwa polisi walikuwa wakiondoka. Nikajiuliza wanawezaje kuondoka wakati nilishawapa ramani kamili ya mahali nilipo. Msaada, nisaidieni, nipo huku. Nilipaza sauti. Mlango wa chumba ulifunguliwa. Aliingia Anko Sanga. Mkononi nilikuwa na ile simu. Alinitia kofi kisha akaninyang'anya ile simu na kuivunja vunja. Unajua unachokifanya mjinga wewe? Nautaka uhuru wangu mliochukua Anko Sanga. Nipeni binti yangu tafadhali. Sasa endelea na huo ujinga, utaona nitakachokufanyia. Alifunga mlango na kuondoka zake. Usiku wa siku hiyo walikuja kunihamisha wakiwa na wanaume wawili. Walinipeleka sehemu nyingine kabisa. Walinipatia video ya mtoto wangu na kuniambia niendelee kuwa mpole, kama nikifanya vurugu sitamwona tena. Nilipomtazama Moyo nilijikuta nikilia. Alikuwa akitabasamu kwenye video kama vile alikuwa akijua nilikuwa namtazama. Pole moyo wangu, ipo siku utapata mapenzi ya mama yako, nilisema ndani ya moyo wangu. Walinifungia kwenye nyumba nyingine. Niko tayari kuwa mtumwa wenu kwa maisha yangu yote. Sitodai uhuru wangu tena, bali nahitaji tu mtoto wangu aishi na mimi hapa. Lilikuwa ni ombi langu kabla hawajaondoka. Anko Sanga alitabasamu kisha aliondoka zake bila kunipatia jibu lolote lile. Nilichukua mto wa kochi na kuanza kubembeleza, nikifananisha na binti yangu. Nilikuwa karibu kuwa chizi sababu ya yale mateso makali niliyokuwa nayapitia. Wakati huo nilikuwa bado mahakamani, nilikuwa bado nimesimama pale kizimbani naelezea jinsi ilivyokuwa hadi nikamuua mama yangu mzazi. Kila mtu alikuwa akitokwa na machozi. Hakimu alikuwa amejiinamia akiwa analia. Hata askari waliokuwa pale walikuwa wakitokwa na machozi. Miguu yangu ilikuwa ikitetemeka kwa kusimama kwa takriban masaa mawili bila kupumzika. Baadaye hakimu aligonga nyundo yake, sote tulikaa kimya. Alizungumza kwa sauti iliyoambatana na majonzi makubwa akisema, kwa miaka yangu zaidi ya 30 ya kufanya kazi za mahakama, sijawahi kukutana na kisa kilichoniliza kama hiki. Kesi hii itasikilizwa baada ya Veronica kueleza mawakili wa serikali na binafsi kuwa nini kiliendelea. Inasikitisha kukaa hapa kumsikiliza, hivyo itawasilishwa kwa kifupi na hao mawakili. Baada ya siku 5 za kumsikiliza Veronica, hakuna kifungu cha sheria kinachosema haya niliyoyasema, bali nimetumia nafasi ya cheo changu kutamka. Hali ya Veronica imedhoofika sana, hivyo asingeliweza kumudu kusimulia kwa muda mrefu, alisema yule hakimu. Pale pale askari walinichukua na kunirudisha kwenye chumba maalum. Taarifa yangu iligonga vichwa vya wengi. Kila mtu alitaka kujua kilichoendelea na jinsi nilivyomuua mama yangu. Nilihitaji utulivu wa akili kwa masaa mengi ili niweze kusimulia jopo la mawakili. Mama Sofia hakuacha kunipa moyo. Alikuja kuniona jioni akiwa na mwanangu. Askari walimzuia asinipatie mtoto, lakini yule askari aliyepewa jukumu la kunilinda aliwaambia wamuache afanye hivyo. Alinipatia binti yangu Moyo. Aliponiona akanishika sura yangu. Nilimwona akitabasamu. Nilimbusu binti yangu. Naweza nisiwe karibu na wewe mwanangu, lakini siwezi kuwa mbali na upendo wako. Hata iweje, sitaacha kukuombea mwanangu. Mama, Moyo aliita na kunifanya nitokwe na machozi. Mama Sofia alimchukua Moyo akaondoka naye. Siku iliyofuata mchungaji wa kanisa letu la Arusha alikuja kuniona baada ya kusikia masaibu yangu. Pole Veronica, kondoo mweupe uliopakwa rangi nyekundu ili kuuficha uhalisia wake Siku zote umekuwa kondoo mwema sana. Amin baba mchungaji. Nashukuru kuwa upande wangu. Unanipa moyo na tumaini la kuwa haki itatendeka kwenye ufalme wa Mungu, kwani haki ya mwanadamu haiwezi kufanana na haki atoayo Mungu. Najivunia moyo wako wa ujasiri. Unazidi kunifanya niendelee kukuweka kwenye maombi yangu ya kila siku, Veronica. Hakika mama na mjomba yako walikuwa watumwa wa shetani. Niliishia kulia tu. Ukweli japo nilimuua mama yangu, lakini haikuondoa uhalisia kuwa alikuwa ni mama pekee aliyenizaa. Alikuwa ni mama pekee aliyenilea na kunisomesha kwa tabu sana baada ya baba kukimbia. Usilie. Katika ufalme wa Mungu dhambi hujitenga na walio wema. Huruma ya Mungu ikuangaze katika hukumu yako. Alikuwa akimaliza kunipa maneno ya kiimani yaliyonipa moyo sana. Baba mchungaji, kama nitafungwa, naomba mwelekezeni mtoto wangu katika kufanya yaliyo mema. Mwambieni hasara za tamaa. Mwambieni mama yake nimetia doa maisha yangu ili awe hai. Nilisema nikiwa nimemshika mkono baba mchungaji. Alikuwa akidondosha chozi pia. Ubaki salama Veronica. Mchungaji aliondoka na kuniacha nikiwa kwenye ulinzi mkali wa askari wenye silaha. Siku iliyofuata nilitakiwa kuelezea kilichoendelea baada ya kuhamishwa kwenye ile nyumba na kupelekwa nyumba nyingine. Niliketi kwenye kiti nikiwa nimezungukwa na wale mawakili, akiwemo yule aliyeajiliwa na Mama Sofia ambaye alikuwa akimlea mtoto wangu kwa sasa. Hujazungumzia maisha ya Jonas akiwa kwenye mahusiano na mama yako. Vipi kuhusu anko wako? Alikufa au alikimbia? Je, uliwezaje kutoka? Yalikuwa ni maswali machache yaliyoelekezwa kwangu na wale mawakili. Nilivuta pumzi kisha niliendelea kuwasimulia jinsi ilivyokuwa. Nyumba ile ilikuwa nje ya mji pia. Ilikuwa tulivu na kulikuwa na mlinzi. Anko Sanga alikuwa haishi pale, tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza nilivyokuwa nikiishi naye kule kwenye nyumba nyingine. Alikuwa akija kutimiza haja zake za kimapenzi kama kawaida, kwani ndio ulikuwa msingi wao wa kuendelea kuwa matajiri. Upande wa Jonas alikuwa akiishi na mama, naye alikuwa akitumika, lakini utofauti wa yeye na mimi ni kuwa yeye alikuwa kama msukule tu. Alifanya vitu kwa dawa alizowekewa na mama na sio kwa moyo wake. Mimi nilikuwa nikifanya kwa lazima. Mlinzi wa pale nyumbani alikuwa akizunguka huku na kule. Nyumba hii haikuwa ya ghorofa, bali ilikuwa ya kawaida tu, lakini ilitegemea pia nitoke kwa kutumia mlango. Siku moja nilimuita yule mlinzi. Hata yeye hakujua ni kwa nini nilikuwa sitaki kutoka ndani. Alipokuja tulianza kuongea. Basi amesema sipaswi kuongea na wewe, natakiwa nihakikishe hautoki, alisema. Sasa hujamuuliza kwa nini? Sijamuuliza. Unamzuia mtu na hujui kwa nini? Natakiwa kuifanya kazi iliyonileta hapa. Sikia, mimi ni mke wake, ndio maana hataki, sababu amegundua nina mwanaume mwingine. Nilianza kumwongopea ili kutengeneza ukaribu, maana nilijua nikimwambia ukweli ataanza kuniogopa. Wanawake bwana, sasa unamsaliti mtu ana hela namna hii? Unafikiria pesa ndio kila kitu? Hapana, mapenzi yana umuhimu mkubwa kuliko hata hiyo pesa unayoiongelea. Usinichekeshe mie. Ina maana wewe mke wa tajiri unaweza ukatoka kimapenzi na mimi mlinzi eti kisa mapenzi? Aliongea akiwa anajipigia debe. Sasa nilifanikiwa kujua udhaifu wake ulipo. Aha, kumbe kupitia huyu ninaweza nikatoka hapa nikiwa hai kabisa, nilijisemea nikiwa nimeangusha tabasamu. Tulikuwa tukizungumza kupitia dirisha. Sasa kisichowezekana ni nini? Mnajidanganya wanaume kwa kuamini pesa ndio inafanya wanawake wakupendeni, au labda uzuri wa sura ndio umvutie mwanaume. Si unaona kama mimi napenda mapenzi ya kweli tu na sio pesa. Yule mlinzi alichekacheka kama zuzu vile. Kwenye mpira wanasema kosa moja unaadhibiwa kwa kufungwa goli moja. Sasa kosa moja alilolifanya Anko Sanga ni kuweka yule mlinzi pasipo kumwelekeza mazingira yalivyo. Unaitwa nani? Nilimuuliza. Joji. Nashukuru kukufahamu Joji, nilisema, kisha nilihakikisha namvuta kwangu ili anisaidie. Baada ya maongezi aliondoka na kurudi getini. Haikuchelewa sana, alikuja mtu wa pikipiki akampatia mzigo Joji. Mzigo ulikuwa wangu. Nilipofungua nilikuta picha za mtoto wangu Moyo. Nilifarijika sana.
Kwani nilimwomba Anko Sanga anisaidie hilo jambo ili niweze kumuona binti yangu japo kwa picha tu. Nilimwita George na kumuonyesha zile picha kwa kutumia dirisha. Hivi George, si unifungulie tuongee vizuri? Sina funguo za hapo dada, ningekufungulia angalau wote jua. Ah, usijali. Nilianza kugundua baadhi ya vitu na ndicho nilichokuwa nahitaji. Kilikuwa kipindi cha masika na mvua zilianza kunyesha. George akakimbilia kwenye kibanda chake. Nikasema nitahakikisha ananisaidia ili nitoke pale. Nilivua nguo zangu na tayari giza lilikuwa limeingia. Nilimwona akiwa anapika kwenye kibanda chake ambacho kilikuwa karibu na geti. Nilichukua sturi nikasimama nikiwa uchi wa mnyama, nikiwa nimewasha taa. Nilikuwa karibu na dirisha, nilifungua pazia zote ili tu kumuonyesha George mwili wangu. Sikuona uthamani wa mwili wangu ikiwa Anko Sanga alikuwa akiutumia atakavyo. Nilikuwa nikijishikashika mwilini kama vile mnanguaji wa bendi fulani kwenye kumbi za starehe. Nilifanya hivyo kwa dakika kadhaa, kisha nilishuka na kuzima taa. Nilipochungulia dirishani nilimwona George akikimbia kukatiza mvua kurudi kwenye kibanda chake. Mtego wa mwanaume ni ngono, nilisema nikiwa ninavalia nguo zangu. Kwa ishara ile niliona ni kweli nilifanikiwa kumfanya George kama toi la kuchezea watoto. Sikuwa na nguvu ya kusema nipambane naye ili nitoke, bali niliutumia udhaifu kutafuta njia ya kutoka pale ndani. Asubuhi mapema George aligonga dirisha langu. Niliposikia sauti yake nilienda dirishani. Umeamkaje Davelo? Salama, sijui wewe kipenzi. Nilivyomuita kipenzi ndio akawa anachekacheka kabisa. Nimeamka poa, nikasema nije kukujulia hali yako. Ah, sasa George, nina shida ya simu. Mbona mimi sina simu? Bosi amesema sitaki kuwa na simu. Ha, kumbe huwagi na hamu ya kwenda kutafuta mabinti huko nje au unaogopa kumsaliti mkeo? Sina mke mimi. Hata hivyo kutoka hapa hadi kwenda kwenye makazi ya watu ni zaidi ya kilomita 90. Unasemaje? Kwani hapa ni wapi? Nilikumbuka hata nilipoletwa pale nilikuwa nimefungwa kitambaa usoni ili nisijue naenda wapi. Huku ni msituni karibu na mpaka wa Kenya. Kauli ya George ilinivunja moyo kabisa. Niliona ugumu ulio mbeleni. Mbona umestuka hivyo? Kwani hakukwambia? Tuachane na hilo George. Tuachane na hilo George. Nataka nikaoge alafu nitakustua baadaye. George aliondoka nami nilienda kuoga. Kisha nilipika chakula. Kilipokuwa tayari nilimpa George. Asante sana. Bosi ameniambia nisichukue kitu kutoka kwako wala mimi kukupa chochote. Ah, sasa George, nimekaa huku kwa takriban wiki sasa. Natamani sana kuwa na mtu karibu, nimevumilia nimeshindwa. Nilianza kumtega makusudi. Kabla hajanijibu tulisikia honi ya gari. Haraka George alikimbilia geti. Alimfungulia geti Anko Sanga. Hapana shaka alikuwa anataka penzi, maana ndicho ambacho huwa kinamleta. Lakini alikuwa na mizigo ya chakula. George alimsaidia kuingiza ndani. Ikawa ndio mara ya kwanza kwa George kuingia ndani. Nilimwonyesha sura ya kikauzu ili asilete mazoea mbele ya Anko Sanga. Aliketi akaniambia kuwa Jonas ana hali mbaya, amepelekwa hospitali. Anaumwa nini? Amepata ajali ya gari. Nilijua mnanitaka mimi tu, kumbe hata Jonas pia. Nitolee upuuzi wako hapa. Nimeamua tu kukupa taarifa, vinginevyo usingejua chochote. Heshimu hilo. Tafadhali naomba nimuone japo mara moja tu. Najua hawezi kupona hadi unakuja kuniambia hapa. Ikishindikana mimi kumuona, basi hata binti yake amwone baba yake japo kidogo, amjue kama ndio baba yake. Tulikuwa tukiongea chumbani wakati huo George akiwa ameondoka. Hakunijibu sababu hakupenda sana kujibu masuala mengi niliyomuuliza, hasa yaliyohusu familia yangu. Badala yake nilimuona akivua nguo zake na kupaka mashine yake mafuta. Alichezea hadi likasimama na jinsi lilivyo refu. Alinifuata na kunilaza chali, kisha aliniondoa nguo yangu ya ndani. Nilishazoea haya maisha, lakini kipaumbele changu kilikuwa ni kutoroka siku moja. Aliniingiza mashine yake hadi lilipozama lote, akawa ananifanya. Nikaanza kupiga kelele za mahaba ili tu George asikie kuwa nilikuwa nikiliwa. Lengo langu ni kumhamasisha ili nione Atatumia akili gani ya kiume kuingia ndani wakati ambao Anko Sanga atakuwa ameondoka? Alinifanya kwa dakika 15 tu, kisha alivalia suruali yake na kuwasha gari akaondoka zake. Nikaenda dirishani kumwangalia George akiwa anafunga geti, akaja hadi dirishani kuniita, maana alishaanza kupenda kupiga stori na mimi. Mbona unatabasamu hivyo jamani George? Hapana, nimefurahishwa tu. Umefurahishwa na nini? Kukuona tu dada Velo. Njoo basi ndani George, ukate kiu yako. Kiu ya nini? Kuniona alafu nikupe kitu kitamu zaidi. Sasa nitaweza vipi kuingia ndani jamani, wakati mlango umefungwa na geti la nje pia? Wewe mwanaume bwana, unashindwa hata kutumia mawazo yako machache ulionayo. Sio kila kizuri huliwa kwa sheria, vingine huliwa kwa kuvunja sheria. Niliongea kwa kurembua sana. Nililazimika kufanya hivi sio kwa mapenzi yangu, bali nipate kutoka mle ndani. Nilimwona George akiwaza jambo. Nilimtazama kisha aliniambia, ngoja nizunguke huku nyuma niangalie cha kufanya. Sawa mpenzi, nakusubiria wewe tu. Kweli George alizunguka nyuma ya nyumba kisha nilimsikia akiniita kutokea chooni. Alinitaka nimfungulie mlango. Nilikimbia chooni, nilimwona akiwa anapenya kwenye dirisha dogo la juu kabisa mwa kile choo. Alikuwa akipita kwa kujilazimisha sana. Nilimwona jinsi alivyokuwa akiumia hadi akafanikiwa kuingia ndani, tena kwa kuanguka. Nilimsikia akilalamika, "Oh, mkono! Pole jamani kidume, pole sana," nilisema, kisha tulielekea chumbani. Akaenda pale dirishani kuchungulia. Ah, kumbe dada Velo huwa unaniona kwa staili hii dadangu. Usiniite dada, niite jina langu. Niliongea huku nikimpiga busu pale pale, nikaona jinsi mashine yake ilivyosimama. Alikuwa akiniangalia kwa uchu sana. Nilijua tu alikuwa amekaa kitambo bila kufanya mapenzi. Nilivua shati kisha nilimwambia anisubiri kidogo na kuja. Alikubali. Nilitoka pale chumbani, nilienda hadi kwenye begi langu, nikatoa picha ya mtoto wangu, nikaipeleka chooni. Kisha nilichukua vidonge vya usingizi, nikaviponda na kuvitia kwenye juisi. Nilikuwa nikivitumia vidonge hivi kwa sababu nilikuwa nakosa usingizi kabisa. Niliogopa kutia vidonge vingi, angeweza kushtuka. Hivyo nilimtilia kidogo tu. Nilitaka kuondoka siku hiyo hiyo, maana nilijua kama nitamwambia George ingechukua siku nyingine kutoka pale, na sikuwa tayari kumpa uchi wangu. Samahani kwa kuchelewa, niliongea baada ya kuwa nimekwisha ingia chumbani. Nilimwona akiwa ameshavua nguo zote, amejifunika taulo tu, yaani alikuwa amejiandaa kwa mchezo. Nilimpa ile juisi kisha nilimwambia anywe apunguze presha kwa jinsi alivyo na papara. Aliinywa yote, kisha nilimfuata na kuanza kumchezea. Nilimchezea hadi nilipohakikisha anaanza kulegea, hadi alipopitiwa na usingizi. Haraka nilivaa nguo zangu, nikaenda chooni, nikachukua ile picha na kuiweka kwenye mfuko wa suruali niliyoivaa. Nilipoangalia pale alipopita George palikuwa juu sana. Nikaenda kuchukua viti, nikavibebanisha kisha nikapanda. Wakati nahangaika pale nilijikuta nikiteleza kutoka juu ya kiti hadi nikaanguka chini kama mzigo. Nikahisi maumivu ya mguu, lakini nikasema nitajitahidi hadi nitakapofanikiwa kuondoka zangu. Nilifanya jaribio la kupanda tena juu ya vile viti. Nilishika bomba la maji ambalo nilisogeza hadi kwenye lile dirisha dogo. Nikapitisha kichwa changu. Nilijikuta natoka na machozi baada ya kupigwa na kaupepo. Nilivuka nikajirusha hadi nje. Kwanza nilimshukuru Mungu kwa ile hatua niliyofikia, maana ndio ilikuwa nafasi pekee ya kutoka pale. Japo nilikuwa na maumivu ya mguu, ndipo niliposikia sauti ya George ikiniita. Hata kabla sijapiga hatua, nilisikia honi ya gari pale getini. Ni wazi kuwa kulikuwa na gari iliyokuwa ikitaka kuingia. Nilijua tu atakuwa ni Anko Sanga, maana alikuwa na machale sana. George aliposikia ile honi, akataka atoke haraka, akafungua geti ili ionekane Hakuniona nikiwa ninatoroka. Veronica, najua unanisikia. Usifanye jaribio la kutoroka tafadhali, aliongea George akiwa anapanda atoke kwenye lile dirisha. Nikasema liwalo na liwe. Pembeni kulikuwa na kipande cha mti uliokauka. Niliuchukua na kukaa makini nikitazama pale ambapo angetokea. Honi ilipigwa zaidi ya mara 7. Hatimaye ukimya ulitawala. George alipotokeza kichwa chake, nilimpiga na kile kipande cha mti. Nilimpiga tena na tena, akiwa hawezi hata kurudi nyuma. Nilihakikisha nampiga hadi azimie, na ndicho kilichotokea. Nilimpiga hadi nikamharibu ile sura yake. Damu zikawa zinamtoka kama bomba la maji. Kwa kuwa ilikuwa ni nyuma ya nyumba, hakukuwa na shida yoyote. Nilimwacha akiwa juu ananing'inia. Nilipochungulia niliona geti likisukumwa. Anko Sanga ndiye alikuwa akisukuma lile geti. Nilimtazama kwa makini sana. Kuruka ukuta ilikuwa ni shida nyingine ambayo kwa vyovyote nisingeiweza, kwa sababu alikuwa ameweka wavu maalum mwenye ulinzi wa umeme. Nilimwona sasa akielekea ndani haraka baada ya kuona George hayupo pale kwenye kibanda chake. Nilikaa makini kusikiliza mlio wa funguo hadi alipomaliza, kisha akafungua mlango. Bahati nzuri kwangu alikuwa ameacha geti wazi. Nilikimbia kuelekea getini, nikafanikiwa kutoka nje kabisa. Lakini ilikuwa msituni sana na barabara ilikuwa ya vumbi tena isiyopitisha magari. Mvua zilizokuwa zikinyesha zilisababisha madimbwi ya maji. Nilianza kukimbia kuifuata ile barabara. Nikakumbuka kuwa George alisema hadi kufika kwenye makazi ya watu ingechukua kilomita 90 au zaidi. Nikiwa naendelea kukimbia huku maumivu ya mguu yakiwa juu, nilisikia gari ya Anko Sanga ikija kwa nyuma. Nilipofika mbele nilijificha. Gari ikapita. Nikaona sio salama tena kuendelea kutumia ile barabara. Nikazama msituni na kuanza kukata nyika. Nilikimbia na kutembea huku njaa ikianza kunishika. Nilikunywa maji yaliyotuama ili niendelee na safari. Nilikatiza milima na mabonde kwa tabu sana hadi giza lilipoingia. Nilikuwa naona mwanga wa gari na nilisikia mlio. Nilijua tu Anko Sanga alikuwa akiendelea kunitafuta baada ya kugundua kuwa nilikuwa nimetoroka. Nilitembea usiku kucha ili tu nifike kwenye makazi ya watu niweze kupata msaada. Mwendo ulikuwa mrefu hadi kulipopambazuka. Nilijikuta nikiwa juu ya kilele kidogo cha mlima. Niliona jinsi gari ya Anko Sanga ilivyokuwa ikipiga misele yake ya kunitafuta usiku na mchana. Nilisubiria jua litoke ili nipate nguvu kidogo ya kutembea. Ule mguu ulio na maumivu ulikuwa ukiendelea kunipa shida sana. Kwa mbali niliona moshi ukifuka. Nikajua tu ni lazima kutakuwa na makazi ya watu. Nguvu ikanijia hata kabla jua halijatoka. Nikawa na nguvu ya kusonga mbele. Kila nilipoitazama picha ya mtoto wangu, nilijikuta napata nguvu ya kwenda mbele. Nilitembea hadi jua lilipoanza kuwa kali. Nilikutana na barabara kubwa ikiwa na mchepuo mdogo ambao ndio barabara iliyoenda kwenye nyumba ya Anko Sanga. Mbele kabisa niliona kibao kikiwa kimeandikwa unakaribia mpaka wa Kenya. Upande mwingine ulikuwa ukisema unakaribia mpaka wa Tanzania. Hivyo nilikuwa pale katikati, nikaongoza upande wa Tanzania nikiwa ninakimbia. Nilikimbia kwa spidi sana licha ya kuendelea kusikia maumivu ya mguu hadi nilipokaribia kwenye uzio wenye askari. Nilipogeuka nyuma niliona gari la Anko Sanga likija. Niliongeza mwendo hadi nilipofika walipo askari. Wale askari waliniweka chini ya ulinzi wakinitaka nitoe maelezo. Wakati huo Anko Sanga alikuwa ameshafika pale. Nilijielezea kidogo, nikataja namba za kitambulisho changu cha taifa. Wakakagua na kuthibitisha kuwa ni Mtanzania. Wakati wote huo Anko Sanga alikuwa kwenye gari lake akinifuatilia kwa makini. Kila nilipogeuka nilikutana naye.
Wakamuuliza Anko Sanga alikuwa akielekea wapi, akawaambia kuwa anaenda mjini. Nami niliwaambia naenda mjini. Wakamwambia anipatie lifti kuelekea mjini. Hakukuwa na gari nyingine zaidi ya ile ya Anko Sanga. Wale askari wakanitaka nifanye haraka niingie kwenye gari. Sikuwa na jinsi bali kuelekea kwenye lile gari. Nilijua nilikuwa nikiingia tena kwenye mikono ya mtu katili. Sikutaka kusema kuwa alikuwa mbaya mbele ya wale polisi, nikihofia zaidi mambo yangekuwa mengi pale. Nilichotaka ni kumpata binti yangu. Nilipoingia kwenye gari, niliketi siti ya nyuma ya gari yake. Nilipomtazama, nilimuona akitoa tabasamu la furaha kuonyesha kuwa ilikuwa ni ngumu kuruka mitego yake. Ikabidi aanze kuondoa lile gari. Kabla hata hajaondoka, wale askari walisimamisha. Kulikuwa na watu wengine wawili waliotakiwa wapewe lifti, akiwemo polisi mmoja na mama mmoja ambaye alikuwa akiuza chakula pale mpakani. Yule polisi alienda kukaa mbele, wakati mimi na yule mama tulikaa nyuma. Nilimuuliza alikuwa akishuka wapi, akaniambia mjini kabisa. Nikaona hawezi kuwa msaada, hivyo nikasubiria atakaposhuka yule polisi ndio nami nishuke. Anko Sanga alinitazama kwa sura ya hasira. Yule mama alikuwa akiniuliza maswali kadhaa, maana nilikuwa kama nimedhoofu hivi. Akanipatia chakula huku safari ikiwa inaendelea. Tulienda kwa mwendo mrefu hadi jioni ilipoingia. Yule polisi alishuka kilomita kadhaa baada ya kufika mjini. Nilikuwa nikiyafahamu yale mazingira, nami nilishuka. Nilijua nashuka mjini? Aliuliza yule polisi. Hapana, natakiwa nishuke hapa mara moja ili nionane na mtu. Haya ndugu, una abiria mmoja tu, mfikishe salama, aliongea polisi. Kisha Anko Sanga aliondoa lile gari. Nilijua hawezi kumfikisha yule mama mjini, ni lazima tu atanirudia. Hivyo nilikatiza haraka na kuvuka barabara, kisha niliingia mtaani. Nilitembea kwa haraka kuelekea mjini, lakini kwa kutumia njia za mtaani. Usiku ulipoingia, nami nilikuwa naingia mjini Arusha, ambako nilikuwa nikiishi na mama yangu siku za nyuma. Ilipita kama saa 4 kasoro, nilipata wazo. Ilipata kama saa 4 kasoro, nilipata wazo la kwenda kule tulikokuwa tunakaa zamani. Nilimkumbuka yule jirani aliyenipa tahadhari kuhusu mama yangu mzazi. Niligonga mlango nikiwa nimechoka sana. Alinifungulia kisha alifunga mlango. Veronica, umepatwa na nini? Aliniuliza, nikamwambia ni story ndefu, ningependa nipumzike. Nilimtoa hofu sababu nilikuwa nimekonda sana, niko ovyo ovyo kama taila fulani hivi. Aliniacha nipumzike ili nikutulia, ndipo nimpe hadithi ya kilichonikuta. Majira ya saa 5 usiku Anko Sanga alikuja pale kwa jirani. Akaniulizia kama nilikuwa nimefika pale. Sasa yule jirani kwa jinsi alivyosoma yale mazingira, akajua tu huenda kuna shida. Akamwambia Anko Sanga kuwa hajaniona kwa zaidi ya miaka 2. Tena akawa anahoji kuwa nini kimetokea. Ikamfanya Anko Sanga aamini kuwa sikuwepo pale. Wakati huo nilikuwa nimelala. Jirani hakulala hadi kulipopambazuka. Nilipoamka ndipo akaniambia kuwa Anko Sanga alikuwa akiniulizia. Nilimsimulia jinsi ilivyokuwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alisikitika sana. Lakini nilikwambia Veronica kuwa mama yako na kaka yake wana skendo ya ushirikina. Wamevuma sana hadi mama yako akahama hapa. Imetosha jirani. Namwaza mtoto wangu na mume wangu, sijui wako wapi, sijui mama anaishi wapi. Kwa sasa Veronica, unatakiwa utulize akili kwanza. Ukitumia haraka unaweza ukajikuta umepoteza kila kitu kwenye maisha yako. Cha msingi uko hai, hilo ndio jambo muhimu kuliko yote. Kwanza jiimarishe kiafya. Unaonekana unaumwa kabisa. Nashukuru kwa kunijali jirani. Kila nikikumbuka jinsi nilivyopona kutoka kifo najikuta nalia tu, nilisema. Nakushauri kwa sasa rudi Dar kwanza, kisha afya yako ikikaa vizuri Ndio urudi hapa Arusha. Kule ni salama zaidi, lakini hapa watakuwa wanakutafuta. Hili jambo linahitaji ushahidi, hata kama utaenda polisi. Je, unao? Nilitafakari alichokisema. Niliona kina busara ndani yake. Nilimwomba anipe nauli ili niweze kuondoka Arusha. Alinipatia nauli, kisha niliondoka siku iliyofuata alfajiri. Nilipofika Dar, nilienda hadi tulikokuwa tunaishi. Nyumba ilikuwa imekaa bila mtu kwa miaka 2. Ilikuwa ya hovyo tu. Nilimtafuta Mama Sofia. Aliponiona alinishangaa sana. Umepatwa na nini Veronica? Ilinibidi nimsimulie kila kitu. Alinipa pole kwa kila kilichotokea. Alimtafuta fundi akavunja mlango na kutengeneza. Kisha alimtafuta mtu wa usafi akasafisha nyumba. Asante Mama Sofia. Usijali Veronica, kilichobakia ni afya yako. Mara ya mwisho Jonas aliniambia anaenda Arusha kumchukua mtoto, ndio hajarudi tena. Ndio hivyo Mama Sofia. Mama huyu alihakikisha naenda hospitali kupima maradhi yote. Alikutwa na virusi vya ukimwi. Nililia sana. Usilie Veronica, ndio maisha. Cha msingi natakiwa kuimarisha afya yako kwanza. Alinitia moyo mno, maana nilikuwa katika dimbwi la mawazo. Kukutwa na virusi vya ukimwi kuliniumiza, na nilijua ni Anko Sanga ndiye alinipa ugonjwa. Sijui kama mtoto wangu atakuwa mzima, Mama Sofia. Ameniharibia maisha yangu. Mama yangu nimemkosea nini mimi? Nililia kwa uchungu, lakini sikuwa na cha kufanya zaidi ya kupokea matibabu ya magonjwa mengine. Nilianza dozi ya ARV. Nilirudi nyumbani nikawa nakula vizuri, nafanya mazoezi kila siku hadi hali yangu ilipoanza kutengamaa. Wema wa Mama Sofia utabaki kwenye kumbukumbu za maisha yangu. Alihakikisha maisha yangu yanarudi. Alinitia moyo nilipoonekana kukata tamaa. Alinifanya nijihisi sina tatizo lolote. Veronica, sasa unaweza kwenda kutafuta haki yako ilipo. Afya yako sasa iko sawa, alisema Mama Sofia baada ya miezi 3 ya kuishi Dar. Ni kweli hata nilipojitazama niliona nimebadilika kiakili na kiafya. Asante Mama Sofia. Sijui bila wewe ingekuwaje kwa haya yote niliyopitia. Nashukuru sana kwa ukarimu na wema wako. Mungu akujaze tumaini, nilimwambia. Mpaka sasa nashangaa kwa nini mama yako ameamua kuwa hivyo alivyo. Nenda kamchukue mtoto wako na mume wako Jonas, mrudi kuishi maisha yenu. Naamini umejifunza katika haya uliyopitia. Nitajaribu kuhakikisha mama yangu haingii matatizoni. Pamoja na yoyote alinitendea, bado atabaki kuwa mama pekee kwangu. Uungwana ni kulipa mabaya kwa mazuri, Veronica. Usishawishike wala usijaribu kuupoteza utu wako. Duniani tunapita tu. Mungu ndio mlipaji wa kila jambo. Maneno ya Mama Sofia yalichangia kwa kiasi kikubwa nijione kama nimezaliwa upya. Tulienda benki akanipatia pesa kwa ajili ya safari ya kurudi Arusha kumtafuta binti yangu Moyo. Nilisafiri kurudi Arusha siku iliyofuata. Niliwasiliana na yule jirani yetu kukutana naye hotelini ili anisaidie zoezi la kumpata mtoto wangu. Veronica, umebadilika, umerudi kuwa Veronica yule wa miaka mingi ninayemfahamu mimi, alisema baada ya kuniona. Jirani, unajua kila jambo lina wakati wake. Kama nilivyokuambia, nahitaji unisaidie kufahamu anapoishi mama. Ndiye mwenye mtoto wangu. Sasa itabidi tumpate aliyenunua nyumba yetu atupatie mawasiliano ya mama yako. Sasa itabidi tumpate aliyenunua nyumba yenu atupatie mawasiliano ya mama yako. Kabla ya yote, nahitaji kwanza kwenda kanisani. Nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu wanazozitumia. Tuliongozana hadi kanisani. Baba mchungaji alishangaa kuniona. Veronica, za miaka mingi. Salama baba mchungaji. Mama yako naye hajaonekana kwa zaidi ya miezi 5 sasa, lakini tunashukuru kwa nguvu ya Yesu iliyomo ndani yake. Amesaidia ujenzi wa kanisa hili na baadhi ya miundombinu, alisema. Sikutaka kumharibia mama mbele ya watu wa Mungu. Yupo na safari zake za kibiashara. Basi Mungu aendelee kumtia nguvu popote alipo. Amina baba mchungaji.
Tulizungumza tukiwa tunatembea kwenye viunga vya kanisa. Nikamwambia nahitaji maombi yenye nguvu. Kwa nini Veronica? Naona kama napoteza imani iliyo ndani yangu wewe mchungaji. Oh, sawa, hilo halina shida. Na vipi ndoa yako? Namshukuru Mungu baba mchungaji. Siku hiyo aliniombea akanipa na mafuta ya baraka. Nilihitaji sana nguvu ya Mungu katika kufanikisha jambo lililo mbele yetu. Baada ya maombi tulirudi hotelini. Sasa niko tayari jirani. Haya Veronica. Siku iliyofuata tulienda kwenye nyumba tuliyokuwa tukiishi zamani. Tulikutana na aliinunua. Akatupatia namba ya mama yangu mzazi. Nikajaribu kupiga, akapokea. Lakini niliposikia sauti ya mama yangu nilishindwa kujizuia. Nilijikuta nikilia kwa uchungu sana. Jirani alinisaidia kuongea naye. Akajifanya ni mfanyabiashara. Mama akampatia anwani alipo. Tukafanikiwa kujua anapoishi. Tukamtafuta mtu mwingine ambaye alijifanya ni mfanyabiashara. Maana mama alikuwa akimfahamu jirani huyo. Yule mtu akaenda kule kwa lengo la kuangalia vitu viwili. Kwanza, uwepo wa Jonas na mtoto. Nilimpatia pesa kisha akaenda zake. Alipofika pale alimwona Jonas, lakini akiwa kwenye kiti cha walemavu, na jinsi alivyoelezea alikuwa kama amepoteza viungo vyake. Alimwona pia mtoto mdogo ambaye ni Moyo. Asante kwa msaada wako. Nilimpatia ujira wake wa kazi aliyoifanya. Kisha tukapanga jinsi ya kuingia na kuwakomboa wale wote. Jirani alinishauri twende polisi, lakini sikutaka kumtia matatizoni mama yangu. Tukienda huko mama yangu atapotea. Nachotaka ni kuichukua familia yangu tu. Kutokana na ramani tuliyopewa, tulifika hadi pale mchana tukamkuta msichana wa kazi tu. Hakunipa presha hata kidogo. Nilimchukua binti yangu, jirani akanisaidia kumkokota Jonas. Tukaingia kwenye gari kuelekea hotelini. Ilikuwa ni siku yenye faraja kwangu. Lakini Jonas alikuwa kama zuzu tu. Yaani hajielewi wala hajitambui. Alikuwa akivuja udenda. Nilimkumbatia moyo wangu. Alikuwa akilia. Hata jirani naye alikuwa akilia. Kilio cha moyo kilinishangaza sana. Mbona kama mtoto anaumia, Veronica? Aliniuliza jirani kwa jinsi ambavyo moyo alikuwa akilia. Alikuwa kama vile anaumizwa na jambo fulani ndani ya mwili wake. Ikabidi nimtoe nguo zote. Maskini ya Mungu, moyo alikuwa na vidonda sehemu zake za siri. Alikuwa kama amekatwa hivi. Nilitoa bandage ili niangalie. Nilijikuta moyo wangu ukiuma hadi machozi yalinitoka. Alikuwa amekeketwa. Maskini ya Mungu, hivi mama yako ni binadamu kweli? Aliniuliza yule jirani nikiwa namtazama binti yangu. Ikabidi niende hospitali. Nilimuacha jirani akawa anamwangalia Jonas. Nilipata wazo la kumpima ukimwi mwanangu. Amepatwa na nini huyu? Aliuliza daktari baada ya kumuona. Nilisafiri, nilimwacha na dada wa kazi, sijui hata amekuwaje. Itabidi kwanza uende polisi ndio atibiwe. Daktari, naomba atibiwe tu kwa sababu kwenda huko kote kunachukua muda mrefu wakati mtoto wangu anateseka tu. Sawa, nitakusaidia sababu ni mtoto. Naomba pia apime ukimwi. Sawa. Nilikaa kusubiria majibu ya moyo. Mtoto alikutwa na maambukizi ya ukimwi. Alianza dozi akiwa mdogo kabisa. Jambo hili liliniumiza sana. Sikuweza kuvumilia. Nilijikuta nikitokwa na machozi. Moyo alitibiwa. Tukarudi hotelini. Kwa mara ya kwanza nililala binti yangu na mume wangu usiku tukiwa na amani. Japo wao walikuwa na maumivu, lakini kuwa hai ilinipa moyo sana. Nilimwambia jirani arudi tu nyumbani. Asubuhi aje nisindikize uwanja wa ndege ili niondoke na familia yangu. Ubaki salama Veronica. Aliondoka zake. Tulilala pale nikiwa nimeukumbatia bila kujali kuwa Jonas alikuwa kama zuzu, hawezi kuongea wala kujua chochote kile. Usiku majira ya saa 7 nilianza kuota ndoto mbaya sana. Niliota mama na Anko Sanga wamekuja pale hotelini wakiwa katika mazingira ya kichawi, wakawa wanalazimisha kumchukua Jonas.
Nilijitahidi sana kumng'ang'ania ili wasimchukue. Nilipiga maombi ya nguvu nikiwa ndotoni. Nilipostuka, nilimkuta Jonas akiwa anatetemeka sana. Nilijitahidi kumuita Jonas. Alikuwa ametoa macho yake, povu lilianza kumtoka. Nikamsikia akiniita jina langu. Nilipoitika ndio ikawa mazima. Jonas akatulia kabisa. Nilipomwangalia vizuri, niligundua alikuwa akipoteza joto la mwili wake. Nilichukua simu yangu na kumpigia mama usiku ule ule. Baada ya kupokea, aliniuliza mimi ni nani. Mimi ni Veronica, binti uliomzaa na kumlea kwa shida, binti uliomtesa na kumnyima uhuru, binti uliomsababishia maumivu ndani ya moyo wake. Nipo Arusha kwa ajili ya binti yangu, nipo na moyo, lakini Jonas umeshamchukua tena kutoka kwangu. Naomba mama niachie mume wangu. Yalikuwa ni maneno mazito niliyoongea nikiwa ninalia kwa uchungu sana. Hakujibu kitu, alikata simu. Nilimtazama Moyo. Nilimwona akiwa amelala. Nilimpigia simu jirani aje hotelini. Baada ya kumaliza kuongea naye, nilitoka usiku ule ule. Sikuwa na woga wa aina yoyote. Nilienda hadi nyumbani kwa mama yangu. Bahati nzuri, wakati nafika ndio geti lilikuwa linafunguliwa. Niliingia mazima. Veronica, mama aliniita baada ya kuniona. Kimekuleta nini hapa? Aliongea tena akiwa anafungua furushi aliloshika mkononi. Nilimfuata nikamsukuma lile furushi likaanguka pembeni. Nilimkamata na kuanza kumgongesha kwenye kioo cha gari. Nilimgongesha kichwa chake hadi damu zilipoanza kumtoka. Msichana wake wa kazi akaanza kupiga kelele akiomba msaada. Ndipo alipokuja mlinzi akiwa amebeba begi kutoka ndani. Alipomulika tochi, alimkuta mama akiwa amechanika sehemu ya kichwa chake. Dimbwi la damu lilikuwa limejaa chini alipoangukia. Akanifuata na kunikamata, kisha akapiga simu polisi. Muda ule ule polisi walifika na kunichukua. Tukio lile lilizua taharuki kubwa sana. Waliotufahamu walisema mtoto amemuua mama yake. Ikawa ndio stori kubwa. Kesi ikawa na mlolongo mzito sana. Walinitesa. Nikamtaja Anko Sanga. Walimtafuta na kumkamata. Kesi iligubikwa na mambo ya kushangaza sana ambayo ilifanya kesi ihamishiwe mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mama Sofia alipokuja kuniona, nilimwambia amlete mtoto wangu. Aliwasiliana na yule jirani akamchukua Sofia. Mwili wa Jonas ulizikwa Arusha. Nilikuwa namalizia kuwasimulia wale mawakili wa ile kesi. Wote walikuwa wakitokwa na machozi. Nilirudishwa tena mahakamani, mawakili wakaelezea tukio zima lilivyo. Wakati huu Anko Sanga alikuwa akisumbuliwa na maradhi mbalimbali, hasa ukimwi. Alikuwa hospitali. Hakimu aliamuru nifungwe kifungo cha miaka 10 jela, huku ikitajwa kuwa nimeua bila kukusudia, lakini ripoti ya afya yangu ilifanya kifungo kipungue hadi miaka 5. Hii ilikuwa ndio haki pekee niliyokuwa nikisubiria kwenye ile kesi.
Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri kabisa ya Mama Niachie Mume Wangu. Nikuombe sana ewe mtazamaji ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Toa maoni yako kwamba umejifunza nini kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii.
Na ungependa simulizi ijayo iwe simulizi ya namna gani? Karibu sana.